Yeye Harmonize alimfuata Diamondplatnumz. Wote tuliona wakati Harmonize amemfuata Diamondplatnumz kwenye iftari na Mheshimiwa Rais. Lakini nyanyuka toka alikokuwepo, Harmonize akamfuata Diamondplatnumz akampa mkono. Lakini pia wote tuliona wakati Harmonize anazindua album ya
MS muziki wa Samia.
MS, yes, muziki wa Samia, ali invite watu kutoka WCB. Ile inaonyesha ni wazi kabisa kwamba Harmonize hahitaji tena vurugu na upande wa WCB. And since Harmonize ameanza kumpa mkono Diamond, na since Harmonize ameanza kumuinvite Diamond, hajawahi tena kuimba diss track ya ambayo inahusu WCB.
Disconnect kawaua kule na ilikuwa ni tayari baada ya tukio.
Wewe sehemu gani?
Kwenye Disconnect hawamjasikia wanangu.
Ah, mimi sijasikia, labda inawezekana wewe
Disconnect sijui unajifanya wasafi na nini na hivyo, kumbe wachafu na vitu kama hivyo. Kisikiliza ile ngoma vizuri.
Sasa kila kitu utakuwa ukikiimba basi uchafu, basi inawezekana namuimba mtu mwingine basi kwa sababu kasema uchafu.
Wasafi wanajulikana mwanangu.
Kwani wasafi wako aina moja tu? Wewe unaweza kuwa na mshikaji wako alijifanya msafi, lakini still wewe ukisema tu umejifanya msafi kumbe mchafu, basi umegusa WCB.
Oh yeah.
Hapana.
Okay, twende.
Support inaendelea. Support zingine sio lazima sisi wote tuzione namna ambavyo zinaendelea. You never know, labda amemlipia studio, amempa hela ya kuingia studio, au amemwambia wewe fanya wimbo, masuala ya video niachie mimi, au labda masuala ya promotion na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo au inawezekana time bado haijafika ya Harmonize kumsupport, kwa sababu mimi nikisema nakusupport au wewe ukisema unanisupport, sio lazima leo unisupport au kesho. Unaweza ukanisupport mwakani, unaweza ukanisupport kesho kutwa, next week, next month. Kwa hiyo support haina limit. Yes. Nani hawana uwezo wa kumiliki wasanii?
Wasafi, ina maana Harmonize anajaribu kushindana na wale kuonyesha kwamba mimi naweza kuchukua vitu vizuri na kuvikuza, nyie hamna uwezo.
Unajua issue iko hivi, sawa? Issue iko hivi, haimaanishi kwamba Hanstone labda amepita WCB basi asipate support sehemu nyingine kwa sababu hayuko sawa na WCB. Si unanielewa?
Oh yeah.
Kwamba hata ingekuwa sio Harmonize basi Marioo aogope kumsupport Hanstone kisa alikuwa WCB. Alikiba aogope kumsupport Hanstone kwa sababu labda alikuwa WCB na maisha yameshindwana. Hapana. Wao WCB kama wakinuna kuona Harmonize anamsupport Hanstone watakuwa na matatizo, kwa sababu mtakuwa hamuhitaji huyu kijana aendelee, nyinyi mmeshindwana naye. Haina maana kwamba sasa kwa sababu nyinyi mmeshindwana naye basi wengine wasimsupport akakuwa kimziki. Umeelewa? Hiyo ni roho mbaya, ni roho ile ya chuki kabisa, na ni roho ambayo naweza nikasema sio ya kupokelewa kwa Mungu.
Oh yeah.
Yes, kwani WCB hawajasaini wasanii ambao hawajakubalika sehemu zingine au wamefukuzwa sehemu zingine? Kwani Zuchu, do you think Zuchu ndo kwa mara ya kwanza ameingia studio ya WCB? Upo uwezekano Zuchu alipita kwenye lebo tofauti tofauti.
Sure.
Je, WCB wasimsupport kwa sababu alishindikana huku? Au Lavalava mpaka anafika WCB, Harmonize, Rayvanny alikuwa tip top. Is it? Na alikuwa kwa mkubwa na wanawe. Kwa sababu ameshindwa kule au hayuko nao sawa, basi yeye Diamond asimsupport Rayvanny. No, hatutaki kuishi hivyo. Na hiyo ndo kitu ambacho inakandamiza industry yetu ya Bongo Flava, kwa sababu sisi tunaweka ule ubinafsi. Alishindwa kule, mimi huku siwezi kumsupport. Mimi siko sawa na WCB. Kwa msanii aliyeshindwa WCB, mimi siwezi kumsupport. Let's say size Ibra, Angela ambao let's say Angela ambaye hayuko WCB, Kili, Chidi, before kwenda Konde Gang walikuwepo Kings Music.
Yeah.
Je, Harmonize was supported kwa sababu walikuwa Kings Music? No. Hawapo Konde Gang. Je, let's say Rayvanny, I mean labda let's say Lavalava na wasanii wengine wa WCB ama manager wa WCB wasimsupport Angela kwa sababu alikuwa Konde Gang? No, hatutaki kuishi hivyo.
Lakini kweli inaonekana kama hii support inaonekana ni kama ndio maana huyu dogo ameamua kutoa nyimbo ya kumdisi Diamond kwa sababu anapata support ya Harmonize. Si ndio hivyo tafsiri yake?
Hayo mambo ya Harmonize
Kwa sababu haya mambo ya kudisidisi haya inaonekana kama Harmonize yeye ameamua kujitoa yeye mwenyewe direct. Ameweka mtu mbele sasa.
hapana. Unajua Harmonize hajamsaini huyu ndugu yetu Hanstone. Ameahidi kumpa support. Lakini anavyompa support yeye hawezi kumpa mipaka kwamba mimi nakusupport nyimbo hii na hii usiimbe.
Mara kawapiga kina Baba
Au usiwapige hawa hawa, usiwapige, hapana. Yale ni maisha ya Hanstone na mziki wake. Yeye Harmonize hawezi kumuingilia kwamba nyimbo hii usitoe, usiwadisi WCB. Haiwezekani. Kwa hiyo tuache tu Hanstone awe free kuimba mziki anaotaka yeye. Kama ameona kuwachamba WCB ndo njia pekee inaweza kumsaidia kutoka, wacha afanye hivyo. Kwa sababu hapo pia ambao walikuwa wanawachamba WCB na wametoka na wamefanikiwa, leo wanajenga majumba makubwa, sawa, na wengine wamekuwa na maisha mazuri ni kwa sababu wanawatukana WCB. Huyo Baba Levo maisha anayoishi saa hizi ni kwa sababu ya kumtukana Harmonize. Kwangu mimi nimemuona hata Dr. Sule anazungumzia, anasema kwamba Mwijaku alikuwa sahihi kidini sio nani. Unajua, ngoja tu, unajua tuzungumze vitu. Mambo ya kusema kwamba mtamchukua mke wangu sio mtafanyaje. Hivi vitu kwetu sisi tutaviona viko sawa. Kwetu sisi tutaviona sawa. Lakini unajua binti yake yule ambaye anasoma, sijui Precious sijui nani. Yule anayesoma, unajua changamoto Marichui, unajua changamoto anazozipitia huko anakosoma. Changamoto anazozipitia akiwa na marafiki zake, akienda shopping, akienda huko. Utani anaotaniwa, unajua unamcost kiasi gani? Kwa hiyo kuna vitu tunavisema havituathiri sisi, lakini zinaathiri familia zetu. Do you think mke wa Mwijaku hakutani na changamoto kazini kwake juu ya hiki ambacho kinaendelea? Anakutana nacho, lakini yeye Mwijaku kwa sababu yuko kwenye biashara, yeye anaona ni sahihi, lakini huyu mke na watoto na familia, hiki kitu lazima kiwatese. So sio sahihi kwa hiki kitu ambacho Mwijaku amekifanya, hakikuwa sahihi na hakiwezi kuwa sahihi. Nimeona mpaka mtu mkubwa Dr. Sule, shehe mkubwa kabisa, amesupport kitu kama hiki. Imenishangaza. Ye Dr. Sule mbona hajawahi kusema kwamba mke wangu sijui ikitokea hivi na hivi na hivi aolewe na shehe fulani? Ye Dr. Sule mbona hajawahi kumweka rehani mke wake? Lini umewahi kusikia Dr. Sule anamweka rehani mke wake? Si masiala. Ye Dr. Sule mbona hajamweka rehani mkewe? So hivi vitu sio vizuri.
Utani huu ni udhalilishaji au unauonaje?
Uzalilishaji sio utani. Kuna utani lakini huu ni uzalilishaji. Ndugu yangu, mke sio kutaniwa. Mke sio, ukitaka kujua mke sio kutaniwa. Dini yenyewe imesema aliyefunga ndoa ametimiza nusu ya dini. Sisi Waislamu, uliyefunga ndoa umetimiza nusu ya dini. Sasa kama mwanamke anaweza akakuchukua hatua ya kukufikisha nusu ya dini, ana thamani gani huyu mwanamke? Heshima ambayo hata Mwenyezi Mungu amempa huyu mwanamke ni kubwa kiasi gani? Si umeelewa? Kwa ni heshima kubwa sana. Sasa kama ni heshima kubwa na Mungu amemheshimisha mwanamke na akasema ukioa mwanamke au ukifunga ndoa umetimiza nusu ya dini. Wewe mwanaume, wewe mwanamke. Au kama wewe huyo mwanamke unakuja kumdhalilisha. Au kama wewe huyo mwanaume wako unakuja kumdhalilisha. So tuna jokes lakini tusi include familia zetu.
La mwisho, nilikuwa nataka nigusie hapa kuhusiana na hapo hapo kwa Mwijaku na Baba Levo. Tumeona Mwijaku ametangaza nyumba yake ya bilioni 1 kama na milioni 400 hivi. Lakini juzi pia Baba Levo ametupostia mjengo wake ambao unakuja. Sawa bana, inaonekana hii kazi ambayo mnaifanya inalipa na inawalipa sana. Tutegemee Mr. Pimbi aje na mjengo wa aina gani na ni lini?
Kwanza umeingia ofisini. Umeiona hiyo ofisi?
Noma sana.
Nani wewe msema ni msemaji gani ana ofisi kama hii, anamiliki ofisi kama hii?
Bana.
Eh?
Gorofani.
Si umeiona?
Gorofani bana, tuko gorofani hapa.
Sio gorofani tu, yani lote hili ni ofisi.
Mbona Pimbi usemi chawa gani anamiliki ofisi kama hii?
Ah, mimi sio chawa.
Kwa hiyo mafanikio ya mjengo yatakuja.
Wewe sio chawa, wewe ni nani?
Yes, vitu vingine ni taratibu. Unajua kila mtu ana vision zake. Kuna wengine wamefikiria kwenda kujenga haraka au ni waoga wa maisha. Sisi wengine tunafikiria kuinvest, kujenga ofisi kubwa za kisasa ambazo zitaleta fedha zikusaidie kujenga mijengo ya kwenye ndoto zako ya maisha yako.
Bora tuendelee kupanga, tuendelee kutengeneza.
Sio mbaya kwa vision, sio kitu kibaya. Kwani Diamond hapangi ana maisha mabovu? Eh? Au unasema?
Anapanga.
Ana maisha mabovu.
Anapanga. Sawa sawa.
Yes, kila mtu ana vision zake. Sisemi wanaojenga mkosea. Wako sahihi. Wako sahihi kwa sababu ndo vision yake. Kuna mtu anafikiria naimarisha biashara yangu kwanza, alafu nitajenga. Kuna mtu anafikiria naimarisha kwanza nyumba, nijenge, hiyo biashara itakuja baadaye. Kuna mwingine anafikiria naimarisha kwanza ofisi yangu, ujenzi utakuja baadaye.
Kwa hiyo vision zinatofautiana, kila mtu ana vision zake, kila mtu ana plans zake.
Oh yeah.
Yes.
Kwa hiyo wewe kuna kitu ambacho nilitaka nisikie kutoka kwako. Kwa nini wasanii wa kike wao hawana machawa kama kina Zuchu, kina nani? Hawa hamtaki kuwa support nyinyi.
Kwanza mimi usijumlishe kwenye machawa. Na sijui.
Mimi naona kwenye comment zangu pale nikikupost watu wanasema huyu ni chawa.